Niingiza ndani sana hizi nikupe, deep sana nikupe hizi.
Leta leta.
Ndani sana kocha. Bwana ndugu yangu bwana, ndugu yetu amtafute kidagaa.
Hmm?
Mtafute kidagaa na kuna propaganda zinapenyezwa. Wajua mwanzo waliona, unajua viongozi ni master sana. Kuna maamuzi wajua wakiyafanya yatawagharimu kwa sababu wanaangalia pia na upande wa mashabiki.
Mm.
Kwa mashabiki yani wako upande gani? Sasa kwa bahati mbaya wameona kwamba mashabiki wameona upande uliokuwa nao mwanzo ni wa mapenzi, mahaba mazito. Sasa hapa kati baada ya michezo hii, mchezo si michezo si mchezo, kuna propaganda inatengenezwa ya kushambuliwa huyo jamaa. Yaani mashabiki wanagawanywa. Sasa
Sema kodi yako ya leo jepesi sana.
mimi nakwambia na kwa sababu huyu mtu alinipa, huyu mtu mimi kanipa mtu ana uchungu. Yaani kanipa mtu ana uchungu na anaambia bana jambo linatengenezwa.
Okay.
Na inatengenezwa kwamba wanataka mgawanyiko, wapate asilimia 50 tu.
Ah.
Yaani asilimia 50 zipatikane tu basi.
Kwa jinsi ilivyokuwa inaenda ile ilikuwa lazima ingie kwenye kutikavu.
Isifike 100. Na kweli sasa unajua kwa jinsi kama nilivyosema na mimi sio kusema hapa. Unajua kuna siku moja mimi nilikuwa napiga kudele hapa. Kwa mtu akanipigia simu akamwambia mdogo wangu mwe na kuna si hizo kazi za watu. Yaani hizo ni ajira za kazi za watu mdogo wangu.
Tena anaongea kwa upole.
Watu hapo ndo wanajenga majumba yao. Watu hapo ndo wanalisha familia zao.
Ndio.
Wanasomesha watoto. Sasa ukija wewe sasa ukitaka kuweka kigingi, watu wanaangalia namna gani ya kukuondoa hicho kigingi chako.
Mm. Ah ah.
Sasa na kwa bahati mbaya huyu mtu kaingilia kazi za watu.
Do.
Yani kazi michongo ya watu kaingilia. So unajua
Oh.
Kwa namna ile ilikuwa lazima.
mtu unakuwa una seti, unajua kabisa kila dirisha na 100 200.
Ndio.
Alafu uipate dirisha hii 100 200. Hizi jaziba zinakuwaje?
Mipeperuka hiyo.
Alafu unacheki nani ana Ahmed, haina shida. Alafu Ahmed nifahamia ndio huko, si mipango mingi na suti kubwa, naambia suti kubwa basi utafurahi.
Nitadili nayo.
Sasa watu waingii hivi hivi sababu wanajua wakiingia tu watu wataanza kudoubt huko. Wanaanza kupenyeza sasa kwa wacha mwana wa mbuzi. Unaona bwana, wanampenyezea watu Watu wanakuuliza, sikia mtu anaanza tu. Mimi inabidi nijiulize maswali. Mpaka sasa simuelewi Ahmed Abdallah. Umuelewi wapi brother? Kumbe proper shapenye.
Mbona mapema sana?
Proper shapenyeza.
Ishapita.
Wewe na mimi nakupa jambo, chukua vizuri. Na watu walivyo wabaya washindwaje hata kukutengenezea mazingira tu. Ukasikia pacha uko wapi?
Afu huko kote unaenda tu sometimes sio hao wenye kazi zao.
Hapa ukasikia hapa.
Sometimes ni mwenye, yani manyota kabisa.
Mwenyewe anaweza fanya hivyo.
Ah, manyota wanamjua.
Kocha anaweza kushangaza mechi tano za mwanzo tu wewe pacha tu.
Manyota kuna muda mwingine naye anachomoa betri.
Pacha pacha pacha. Hana habari kwamba macha yangoza kwa pointi 10, baada hapo utasikia bana thank you watu wote sahihi kabisa, yani kumbe kibomu kimekutengenezea.
Da.
Ndio hofu yangu. Lakini mimi naona wanafanya pupa sana. Unajua jambo la kwanza kazi Ahmed, fanya na mtu ambaye anaipenda kazi yake.
Mm. Mm.
Alafu awe na sio kupenda tu, pia awe na uchungu na kile kitu ambacho ulichomkabidhi kukifanya. Ndio ninachokiona kwa huyo, ndio ninachokiona kwa huyo bwana Ahmed Abdallah.
Mm. Kuna passion. Mm.
Una uchungu.
Ndio.
Unajua hata maamuzi uliyofanya ya msimu huu, haukufanya maamuzi ambayo kwamba ya maslahi yako binafsi.
Ndio. Ndio.
Uchungu uliokuwa nao.
Kwa taasisi.
Kwa taasisi, mashabiki wamelia sana, kwa hiyo umeumiza kuna sasa.
Mm.
Naye pia yani Ahmed naye atakatengeneze jina zaidi, kwa sababu alishakuwa kwenye kivuli cha watu, yani kama namba 2, namba msaidizi,
Jina pia Ahmed zaidi ni usogee zaidi, unaona bwana. Sasa kumbe kuna watu hapo kwa ajili ya hivyo.
Mm.
Alafu wao wanakumbatia. Mimi nakwambia kuna mtu mmoja wanamwona kama mtu wa maana, lakini mtu mimi nakwambia ipo siku moja walija kumjua kwamba ndo anaharibia hiyo timu yao.
Na amekuwepo muda sasa.
Yo. Yaani mpaka hivi ni mtu wanamwona ni kama ni mtu wa maana, lakini ndo nuksi hakuna kama huyo Tabul Inza Kimisla Nkabut.
No.
Mimi nakwambia kweli. I'm done.
You're done.
Huyo mtu huyo
Nakwambia aweza kana
mpaka leo yupo.
nakwambia vipi? Yaani wao wanamwamini huyo mtu. Hata ukiangalia mashabiki yani, lakini huyo mtu ni nuksi hakuna ndo kama huyo. Huyo ndo kiboka ni huyo kupiga milioni 400 500.
Ah.
Yaani jambo la kawaida kwake.
Ah, so umeingia pabaya.
Tabul Inza Kimisla Nkabut.
Ah, utatafutwa.
Na mimi Ahmed nafanya ibada sasa hivi.
Hey. Ah.